Women MP, Madam Liza Chelule, karibu dakika moja.
Asante sana, Your Excellency, our Deputy President, governors wote ambao wamefika hapa, senators na MPs na administration kwa ujumla. Nataka kuchukua hii nafasi, Your Excellency, kushukuru Mwenyezi Mungu kukutanisha sisi kwa mkutano ya maana siku ya leo. Mambo ambayo tunaenda kuongea is a pertinent issue in our country. And I really want to thank you, Your Excellency, for actually being committed. Such a great commitment. Hatuwezi kujifanya hatuone. Tunasema shukrani sana. Mimi kama mwakilishi ya kina mama, na sisemi ninawakilisha kina mama peke yao, nawakilisha wote pamoja na wanaume. Your Excellency, shida ya pombe imelete shida kubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Imelete shida kwa kina mama. Most of the women are not giving birth now because mambo ya pombe ina affect wanaume sana. Kwa hivyo mambo ya population tuna expect wakati huu, wakati itakapofanywa research in future, wakati huu itaenda chini sababu watoto hawazaliwi tena. Kuna wazazi ambaye hawalali makwao ikifika jioni sababu vijana na bangi, mambo ya bangi, mambo ya pombe hata haiwapatii nafasi wazazi wao wakae kwa manyumba zao. Kwa hivyo this is a pertinent issue, and as we go forward, I know most of these youths are addicts na ni wagonjwa kwa saa hii. I would really request and propose if we can have in every county a rehabilitation center which will be sustained by the county government. By those few remarks, Your Excellency, you are most welcome to Nakuru, and we really like the commitment that you have for this country. Thank you very much. My name is Liza Chelule, the Women Rep for Nakuru.